Sasa tunakuja sehemu ambayo tutaona vitu vizuri na vingi kabisa, hasa katika ufugaji wa ng'ombe, na tumekuja kwa mdau wetu ambaye ni mmoja kati ya watu tulioanza nao mwaka 2016 swala zima la Business and Economic Tour. Kwa hiyo tutaenda kuona ufugaji wa ng'ombe, namna alivyoanza na namna mipango yake ilivyo na mpaka atakako kwenda kufika katika miaka baadaye ijayo. Hii ni kukuonyesha tu namna gani unaweza ukaanza katika sehemu uliopo, lakini uwe guided na ndoto kubwa ambayo unataka kuifikia hapo baadaye. Twende tukajionee picha kamili ndani inaenda kutokea. Leo tu kama nilivyokuambia, tutakuwa na mfano halisi wa mtu ambaye tumetoka naye katika Business Economic Tour, hatua kwa hatua namna ambavyo ufugaji wa ng'ombe ameanza kuufanya. Sasa tunakuja segment ya masoko, namna gani ambavyo anapata bidhaa au anapata masoko ya bidhaa yake. Sasa kaka Yaya, hebu tuambie hatua kwa hatua namna gani ambavyo umeweza kupata bidhaa au kupata wateja wa bidhaa yako kwa mara ya kwanza ukiwa ndo mkulima ambaye au mfugaji ambaye unaanza.
Haikuwa rahisi kihivyo kwa sababu biashara mpya ni biashara mpya, watu wanakuwa hawajui.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kidogo inabidi uwe aggressive, inabidi uweze kuface masoko, uweze kutangaza.
Sawa.
Kwa hiyo mwanzo unaweza kujikuta usipokuwa hivyo, unaweza ukajikuta unamwaga maziwa, kwa sababu maziwa unayo, sehemu ya kuuza inakuwa ni issue, umeona?
Ni kweli. Ni issue. Ndio.
Kwa hiyo inabidi uwe aggressive. Masoko yapo, maziwa yanahitajika sana.
Inahitajika.
Kwa hiyo masoko, kuna watu wanakuja kuchukua hapa nyumbani, kuna watu wameweka bili. Kuna sehemu tunapeleka kwenye nini vihoteli vibanda banda hivi vya mama ntilie, huyu anachukua lita 5, huyu 4, huyu 2, basi ndio hivyo.
Vibanda.
Kwa hiyo lakini sio kwamba utakaa tu mtu aje akufate, hapana, ni lazima wewe uwatafute.
Akufate. Unatafute.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Basi tunashukuru kwamba tumeona market penetration zilivyo, namna ya kwenda kupata masoko kwa wateja au wadau mbalimbali sehemu tofauti tofauti. Sasa tunaomba tuangalie kwa ufupi tu namna ambavyo unaweza au plani yako ambavyo umeitengeneza katika kufikia soko kubwa la baadaye na wewe kuongeza uzalishaji wako.
Hii ni project.
Yeah.
Ukifanya kitu lazima ufanye kitu kwa malengo.
Kwa malengo, ndio.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mimi kazi nilishaacha yani.
Ndio.
Sitaki masuala ya kuajiriwa. Kwa hiyo hii ni project na nitaifanya kama project itoe ajira, iweze kuniingizia kipato, isomeshe watoto wangu na kutimiza nani yangu. Target yangu ya kwanza ni kuweza kuzalisha lita 200, 300 mpaka 400. Na nina mpango nikifika mbele, navyoona projection yangu kwamba nitafute mashine kwa ajili ya kutengeneza yogurt, yani mazao ambayo kuprocess maziwa yatoe vitu vingine.
Kuprocess vingine zaidi. Usiuze maziwa kama raw material ilivyo vile.
Nisiuze maziwa. Yani maziwa unaweza ukatoa ile siagi, ukauza siagi peke yake, na maziwa ukauza maziwa peke yake, ambayo kuna watu wengi sana wanapenda maziwa ambayo yana low fat.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo utapata faida mara mbili.
Mara mbili.
Utauza siagi na pia utauza maziwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo navyoangalia mbele, mpango wangu ni kwamba nitakuja kuagiza mashine, nitafungua kiwanda changu, kama nitaanza na kiwanda kidogo, lakini mpaka niwe na kiwanda kikubwa.
Kubwa. Okay.
Kama hapa nina ng'ombe 11, lakini na mpango niwe na ng'ombe wa kutosha yani.
Sawa sawa. Ndio.
Ambapo niwe sasa na sio hapa tena kufugia nyumbani. Sasa hiyo itakuwa ni project ambayo ni kubwa, na eneo lingine kubwa mbali na mji kidogo huko. Ya, ndo mpango wangu.
Sawa. Okay. Nadhani tumejionea mwenyewe jinsi ambavyo mtu unaweza ukaanza kwa sehemu ulipo, lakini ukawa na malengo ya kufika mbali. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa, lakini pia ndo uzuri wa kuanza mahali ulipo na ukiwa na ndoto kubwa ya kufika mbali.